Naam. Je, umewahi kuchukua kiti chako cha kigoda na ukaketi chini ya mti wa mwembe au chini ya kivuli chochote, kisha ukajiuliza swali hili, rafiki ni nani? Je, umewahi kuwa na rafiki? Rafiki huyo alikufanyia nini? Je, rafiki huyo amewahi kukutunzia siri? Basi jibu unalo. Siku zote rafiki hawezi kukutunzia siri. Mtu pekee hukutunzia siri yako ni wewe peke yako. Je, kuna mipaka gani kati yako na rafiki? Na je, kuna uhusiano wa aina gani kati yako na huyo huyo mwitaye rafiki yako? Kumbuka, Waswahili walisema kwamba rafiki yako wa leo ni adui wa kesho. Na siku zote usaliti mkubwa basi hufanywa na aliyewahi kuwa rafiki yako mkubwa. Hivyo basi, unapoishi, chunga maneno ya kumwelezea rafiki yako. Chunga hatua zako unazopigia ama unazompa rafiki yako. Kila hatua unayoipiga ya maisha yako, hakikisha kwamba inakuwa na siri kubwa ya maisha yako. Aijue tu Mwenyezi Mungu na nafsi yako peke yako. Sio kila kitu basi kinahusisha rafiki. Unaweza ukawa na shida na ukamwelezea rafiki yako pasipo kujua kwamba shida hiyo inaweza ikawa sababu ya huyo ajiitaye rafiki yako kuwa rafiki yako. Shida zako zinaweza zikamfanya huyo ajiitaye rafiki hiyo kuwa rafiki yako. Hivyo basi, sio kila kitu aise lazima ukamwelezee rafikio. Vinginevyo, mwachie rafiki ajue tu hali zako. Bwana, uhali gani? Njema. Na kama ni lazima umwombe hela, basi mwambie, naomba uniazimie shilingi 500 au 1000, nitakuregeshea kesho. Usijieleze kwa kumwelezea, maana ukifanya hivyo, kesho itakapofika, basi atarejea kwako, atahitaji hiyo hiyo hela uliyompa, na usipompa, basi amini usiamini, atakusaliti kwa maneno uliyomwambia kwa wengine, na labda ilikuwa siri. Hivyo basi, chunga sana maneno unayosema kwa rafiki yako, maana rafiki yako wa leo ni adui wako wa siku za kesho.